Kwanini unatazama video hii? Sijawahi kuona hata siku moja mtu anaambiwa hapa kuna moto na yeye akasogelea. Kwanini wewe? Majuto haya yalimtokea Ashura baada ya kwenda kutembelea katika jumba ambalo lililokatazwa kwenda kutembelewa na raia wa serikali ya nchi yao ya Zimbabwe. Lakini kabla ya kuanza kutishika, tunakukumbusha uweze ku- like kabisa video hii, kwa maana huko mbele kwa jinsi kunavyotisha unaweza kusahau kabisa ku- like video hii. Jiandae. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa na mwanaye wa kike ambao siku moja aliona aende kutembelea katika kaburi la mama yake huku akiwa ana mwanaye. Walipofika eneo hilo, na ndipo mwanaye akaanza kufanya mambo ya ajabu. Kama tunavyowajua watoto kuwa inasemekana kwamba wanaona vitu vingi ambavyo sio rahisi kuonekana kwa macho ya mtu mzima. Mwanaye alianza kufanya mambo ya ajabu. Alianza kama anaongea na mtu vile, lakini mtu huyo mama yake alikuwa hamuoni.
What are you waving at, Liv?
Bye. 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 Bye.
Mama wa mtoto huyu alikuwa anajiuliza maswali mengi, kwanini mtoto yule anafanya hivi? Maana alikuwa kama anamwaga mtu fulani hivi ambaye alikuwa haonekani kwenye kamera wala mama yake alikuwa hamuoni. Cha ajabu, mtoto yule baada ya kumwaga vile akamkiss kabisa. Hatukujua ni nini kilitokea, maana baada ya hapo mama yule alimchukua mwanaye wakarudi nyumbani. Kwa wewe unafikiria ni nini? Je, mtoto huyo alikuwa anaongea na mzimu wa mtoto mwenzake ama alikuwa anamuona bibi yake? Video hii ilipostiwa huku TikTok na kijana mmoja ambaye ana akaunti yake inajulikana kwa jina la Mr. Ton Paranormal. Aliposti video hii akasema kwamba vijana hao walinaswa kwenye CCTV kamera wakiwa wanatembea kawaida, na ndipo walipofika eneo hilo karibu na nguzo ile, na ndipo kikapita kitu kinachotembea kwa spidi ya mwanga, yani the speed of light. CCTV kamera hii ilionyesha vijana wale walikuwa wanatembea tu kawaida, mara ghafla wakashtukia kitu kimepita mbele yao bila kujua ni nini kilichopita. Walishtukia tu kitu kimepita kwa spidi ya ajabu, wakajiuliza maswali mengi, ni nini hicho? Hebu tazama, unaweza kusema ni paka ama ni mtu ama unaweza kutuambia ni kiumbe wa aina gani? Kwa wewe unafikiria ni kiumbe gani hicho? Maana kuna baadhi ya watu wao walisema kwamba huenda ni aliens ndio wenye uwezo wa kukimbia spidi ya namna hiyo, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni mizimu na wana uwezo wa kukimbia spidi ya namna hiyo. Sasa kama ilivyo kawaida yetu, sisi tunasubiri hapo kwenye comment.
Video hii ilifanikiwa kupostiwa na kijana mmoja ambaye ana akaunti yake ya TikTok inajulikana kwa jina la Viral Paranormal. CCTV kamera hiyo ilifanikiwa kumuonesha binti mmoja ambaye alikuwa amesimama mlangoni. Ghafla akaanza kuvutwa na kitu ambacho kilikuwa hakionekani kwenye CCTV kamera. Hebu tuambie, unahisi ni kiumbe gani kilichokuwa kinamvuta? Hebu tazama halafu utuambie hapo kwenye comment. Binti huyo alivutwa na kiumbe hicho ambacho hakionekani kikampeleka mpaka floor ya chini. Binti yule alijitahidi sana na akarudi mpaka juu, na ndipo kiumbe kile kikamvuta tena kikampeleka mpaka floor ya chini kikamtoa nje kabisa. Hatukujua ni nini kiliendelea huko nje, maana CCTV kamera ambayo ilikuwa inaonesha zilikuwa zinaonesha CCTV kamera za aina tatu, moja ambayo iko floor ya juu, nyingine ambayo iko floor ya chini kwenye ngazi, na nyingine ambayo ilikuwa inaonesha mlangoni. Binti yule alivutwa na kiumbe kile mpaka nje ya jengo hili. Hatukujua ni nini kilimchomtokea binti yule, kwa maana hakuonekana tena. Kuna baadhi ya watu waliosema kwamba ule ulikuwa ni mzimu, na kuna wengine wakasema kwamba huenda ni aliens ambao wanajibadilisha hawaonekani. Je, na wewe unasemaje? Unahisi ni kiumbe wa aina gani huyo? Kwa leo nafikiri tuishie hapa, tukutane katika video ijayo, na pia tunawatakia siku njema. Kwa heri.